Mtu wangu wa faida, kwenye ile orodha ndefu kabisa, ile listi ya wale wasanii ambao watakwenda kulishambulia jukwaa la Kilimanjaro Marathon kwa siku ya kesho, basi utakuwa umefanya kosa la jinai kama hautamtaja star wa muziki wa Bongo Flava Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, Harmonize, ambaye anatamba kwa sasa na kibao chake kipya kabisa, I am Single. Single. Nimeshindwa kuelewa kwa nini hii single imeimbwa sana, I am single. Kwamba watu ambao wapo single kwa kipindi hiki hapa ni wengi kushinda watu ambao wapo katika mahusiano. Sababu ukipita TikTok umeona bwana, watu wako single. Umeona, ukienda Instagram kwenye Insta story watu wapo single. WhatsApp status wapo single. I am single everywhere. You understand? Kwa hiyo Harmonize jioni ya leo alipanda kwenye jukwaa la Kili Marathon ambayo itafanyika kesho na kufanya sound test. Umeona bana? Kwa hiyo ameichapa sound test, lakini nilivyotizama namna ambavyo ameimba, ameimba kwa hisia kinoma. Umeona bana kwamba ndugu yangu Jeshi Makonde bado penzi la Kajala linaendelea kumtafuna kiasi hiki. Ama ni ustadi tu wa kuimba kwa hisia kutokana na maudhui ya wimbo wa single. Umeona bana, I am single again, au sio bana? Iko hivyo. Lakini mbali na hayo pia tunajua Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao kwa upande wa live performance wanafanya vizuri sana na ni mtu wa surprise pia. Tutarajie surprise gani kwa siku ya kesho katika jukwaa hili hapa? Umeona bana? Tumtarajie akimpandisha nani? Labda atampandisha shemeji yetu kwa siku ya kesho. Umeona bwana? Labda kwa siku ya kesho Harmonize akaacha kuwa single. Labda tutarajie akimpandisha Paula pamoja na Kajala. Maybe, I don't know. Umeona bwana? Mtongo faida mimi ni kushauri tu kubwa kuliko usiache kusubscribe na kushare ili kuweza kuwa kwanza kuyapata yale yote ya faida na ya ukweli kutoka kwetu. Mimi ni rafiki yako wa faida. Nifuate kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, natumia Rafiki wa Faida. Hadi wakati mwingine, bye kwa sasa.